Kubwa la maadui Bambucha Kakis Nyarigwa Kenge dume namba 1. Kata shingo yake, weka ndani ya friji, nina kazi nayo wiki ijayo. Bambucha. Wewe.
JR Online TV, mimi naitwa Mjuja Almo Kirmakar Boy. Asante unanifuatilia kupitia social media zote za kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, andika JR Online TV. Today tupo kwenye Bongo Movie na nimekutana na my father, my brother anaitwa Bambucha. E bwana, Bambucha ni moja kati ya waigizaji ambao wamefanya vizuri sana kwenye sanaa ya uigizaji Bongo Movie. Kaka yangu Bambucha, pole sana kwa hali kwanza uliokuwa nayo.
Yeah. Asante, namshukuru Mungu sana.
Bongo Movie umefanya vizuri sana, umeigiza movie nyingi sana. Mpaka hapo ulipofikia ulikuwa umeshaigiza kama movie kama ngapi?
Yaani kama sikosei ni movie 300 hivi. Zile ambazo ndio nilianza, ambazo nilikuwa nacheza. Unajua sasa hata kama movie 300 lakini kipato hakuna. Kwa kweli tulikuwa tunataka kwanza kujulikana. Sasa kuna nyingi zilitoka na zingine ambaye bado hazijatoka. Mpaka wa leo sijawahi kuziona.
Bambucha, kwenye sanaa ya uigizaji Bongo Movie, wewe ni moja kati ya watu ambao wameigiza movie nyingi sana. Hebu niambie movie yako ambayo iliuza sana au ambayo ilikuletea umaarufu sana ni ipi?
Nashukuru sana. Kuna sinema inaitwa Sura Mbili. Hiyo ni sinema yangu mwenyewe, lakini nilicheza mimi baba yake Banana Zorro, kwa vile mimi na yeye tunafanana sana, ndio maana nikaandika hii sinema inaitwa Sura Mbili. Lakini pia tulicheza na Duma, kuna kijana mmoja anaitwa Duma, tukacheza tena na mzee marehemu, mzee wangu mpendwa, mzee King Majuto, tulicheza naye movie hii. Hii movie kwa kweli ilinipa kipato hii.
Kusema kweli mimi mwenyewe nilitazama hiyo movie ya Sura Mbili, nilikuwa mdogo sana. Bambucha, hebu tuzungumze sasa. Leo hii mtu akikutazama anakutazama kwenye hali ya mtu anayetembelea wheelchair, akutazami tena kwenye movie, akuangalii tena kwenye vibanda umiza. Hebu tuambie, tupe story, ilikuwaje mpaka ukafikia hii hali ambayo upo nayo sasa hivi?
Hii hali ni ugonjwa wa kisukari. Hii nilipata ugonjwa wa kisukari, na huu ugonjwa nilikaa nao kwa muda mrefu, lakini ukaja ukanishambulia kwa muda mchache sana. Mwisho wa siku nilikatwa mguu.
Ulijua una kisukari mwaka gani?
Ni mwaka juzi, lakini hii ilikuwa kabla hata ya mwaka juzi. Maana kwenda kuipima nikaikuta 28.5, kwa ilikuwa ni sukari kubwa sana, ikaniletea vidonda ambavyo haviponi. Kidonda kilianzia mguuni, mguu ukaoza kabisa. Basi nikashauriwa ni ukate.
Hospitali gani?
Nilikuwa niko hospitali moja Musoma Mara. Hospitali hii iko Musoma Mara, iko mjini pale pale. Ndio nilikatwa mguu.
Oh, baada ya kukatwa mguu hapo ndo maisha ya Bambucha yakabadilika.
Kwa kweli baada ya kukatwa mguu maisha yangu yalibadilika sana, zofu hali kabisa. Lakini namshukuru Mungu, nilikatwa mguu sikukatwa mdomo. Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho nashukuru, na mpaka leo hii naweza kuflow kuongea kama hivi. Lakini kwa kweli nilipokatwa mguu nilipata tabu sana. Lakini pia baada ya kukatwa mguu kuna interview nilifanya na watu wengine kama Global TV, walinisaidia saidia, nikapata watu wengi sana wakanitafuta. Lakini kuna dada mmoja ambaye ndio haswa alinirudisha kabisa kwenye hali yangu hiyo unayoiona sasa. Unajua nilipokatwa mguu ni kama siku 4 tu watu waliona. Sasa kuna dada mmoja yuko Nairobi Kenya, anaishi Isilia, anaitwa Laila. Sasa huyu ndio aliniambia, Bambucha, mimi ni mshabiki wako sana, napenda movie zako sana. Light kama ungelikuwa umenijua toka mwanzo ningekupa tiba wala usingekatwa mguu. Tiba kisukari ninayo, sasa njoo nikutibu. Basi nilikwenda kule akanitibu, nikapona na afya yangu ikarudi kama hivi unavyoniona. Nashukuru Mungu.
Kipindi unaenda Nairobi ulikuwa kwenye hali gani? Ulikuwa unatembea wheelchair au ulikuwa vipi yani?
Kipindi hicho kilikuwa hali mbaya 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 sana, kwa sababu just imagine 4 days. After 4 days nimekatwa mguu ndio nakwenda Nairobi. Sasa yani kwanza mguu ulikuwa bado una nyuzi, alafu ulikuwa bado mbichi kabisa. Hali yangu ilikuwa mbaya sana. Lakini kwa jinsi alivyonishauri, njoo nikutibu, uwe vipi kwa kila hali, wewe njoo. Kweli nilikwenda na akanipokea na nikatolewa uzi Kenyatta Hospital, nikakaa pale, nikakaa vizuri, na sasa namshukuru Mungu kwa kweli alinitibu vizuri sana.
Mungu ampe baraka sana mtu ambaye aliweza kukufanyia huo wema, msamaria mwema. Wewe ni muigizaji wa Bongo Movie, umefanya vizuri sana kwenye Bongo Movie, umeigiza na wasanii wengi wakubwa wa Bongo Movie. Ulivyopata hili jambo, wasanii wenzio vipi, walikupa ushirikiano, walikuchangia chochote? Kama tunavyojua wasanii mwenzao akipataga tatizo lolote huwa wanahamasishana, kama alivyopata tatizo Professor J, watu walichanga. Tuje kwako wewe, kwa wasanii wenzio ambao umeigiza nao kwenye Bongo Movie, vipi wanakupaje ushirikiano?
Da, bwana mimi sitaki kusema uongo na sitaki kuwa mnafiki. Kwenye ukweli tutaongea ukweli. Mimi sijaona hata msanii mmoja, sijui hawajapata hizi habari, kwa vile mimi sijawahi kurudi Dar es Salaam toka nikatwe mguu. Sasa sijui hawajui, sijui wanajua, mimi sielewi, lakini hata mmoja, isipokuwa wakati nimerusha na Global TV, Mzee Magari aliona, na Mzee Magari alikuwa Amerika, huyu alinipa msaada. Lakini mwingine ambaye amenipa msaada katika wasanii wenzangu ambao tufanya nao kazi anaitwa Frank Mwikongi, naye yuko Amerika sasa hivi. Nafikiri aliniambia anaendesha matraka makubwa ya kule Amerika. Kwa hivyo hao wawili ndio walionisaidia, lakini kuna mwingine nimesahau kidogo, kuna mwingine huyu jamaa ana filamu hizi zinaitwa Huba, ndio nakumbuka. Na yeye alinisaidia, alinitumia kama 100,000, pole kaka na nini. Hawa watu hao ndio walionisaidia, lakini wengine wote sijawahi kuona. Sasa sijui kama wanazipata hizi habari au wanajua au hawajui. Na mimi mnajua nilikuwa kimya kwa muda mrefu sana.
Kwa wasanii wenzio hawakuchangii chochote? Yaani ukitoa hawa wachache ambao ni wa Mzee Magari, Lamatas, wengine wote waigizaji wenzako hakuna hata mmoja. Na ukiwapigia labda simu kuwaambia jamani, ndugu zangu, mimi hali yangu sasa hivi sio nzuri, naombeni mnisaidie chochote, wao wanasemaje?
Kwanza kuna viongozi wa Bongo Movie kama vile naweza kumtaja ni Mjata. Nimewahi kumpigia simu sana, lakini baadaye alikuwa ananikatia simu. Steve Nyerere naye akanambia bwana, naweza nikakusaidia, lakini baadaye naye akanikimbia, akawa yani hakuna msaada wowote. Hakuna msanii yeyote ambaye kwa kweli amenitolea hata shilingi 100 labda kunisaidia Bambucha. Kweli mimi napambana mwenyewe. Tunashukuru Mungu kwa afya yangu imerudi, lakini sina msaada wowote kweli kabisa.
Na sasa hivi wewe unahitaji wa Tanzania wakusaidie nini? Mguu wa bandia au unahitaji nini?
Kwa kweli kusaidiwa ni vitu vingi sana ambavyo mimi sasa hivi sina, na vile sina kazi, sina nini, naishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Hapa natamani sana kurudi na nafanya sinema yangu inaitwa Kabla Hujafa Hujaumbika. Nimeishuti kidogo, lakini kufuatana na kipato na shuti huku naacha, na shuti huku naacha. Kwa hiyo kusaidiwa kwanza, mimi ningepata usafiri. Alafu ikiwezekana nipate mguu wa bandia, nirudi kwenye kazi zangu, nijipambanie mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi chonde chonde nawaomba Watanzania, kwa yoyote mwenye chochote ambaye anaweza akanisaidia akanirudisha mimi Bambucha, na Mungu atambariki sana sana sana. Nashukuru kwa yoyote ambaye anapenda kunisaidia, namkaribisha anisaidie sana. Ndio.
Kwa wewe sasa hivi unahitaji usaidiwe wheelchair, gari ya kuweza kutembea, maana gari unaotumia sasa hivi ni kama inaonyesha inakusumbua sana, ni old school sana. Na umeweza kuulizia labda bei ya vitu ambavyo unahitaji kiasi, labda
Ndio nilijaribu kuulizia bajaji, ningepata bajaji, aidha ningepata KST kile, au ningepata usafiri wowote ule ambao mimi unaweza ukanisababisha nikatoka nyumbani nikaenda location na wasanii wangu na nikafanya kazi bila wasiwasi. Unajua mguu wa bandia ni mzuri sana, lakini pia naweza nikipata usafiri wa kunipeleka tu location hivi na hivi, naweza kujikongoja nikakaa na nikafanya kazi. Kama nilivyokuambia, sijakatwa mdomo, nimekatwa mguu, lakini nina uwezo wa kufanya kazi na nina vitu vizuri vizuri ambavyo nataka kuvifanya. Kwa kweli naomba msaada kwa Watanzania, kwa Baraza la Sanaa ni kitu kikuu.
Baraza la Sanaa, Mwana FA.
Mwana FA, da aise, umenikumbusha sana. Hao ndio wanaweza wakanisaidia sana kweli, na sijui kama wakina Mwana FA, sijui kama wana habari zangu au namna gani. Kwa kweli mimi sijui, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye amewahi kunitafuta kweli kabisa.
Mheshimiwa Mwana FA najua akiona hii taarifa atakusikia. Anasikiliza sana wasanii, na hata Mama Samia anasikiliza sana wasanii.
Vizuri sana kwa mama, nashukuru sana akisikiliza hii, naomba nisaidie mama yetu kipenzi. Mama yetu tunampenda sana, asiyempenda labda roho yake mwenyewe, lakini sisi tunampenda na mambo yetu yanakwenda vizuri tu. Nchini petu hakuna bugu za kwanza, tuna amani. Watalii wakija Tanzania wanakuja kwa amani.
Hii yote inafuatana na kiongozi. Kiongozi kama hajengi mambo ya amani kwenye nchi yake, kwa kweli hakuna. Lakini sasa utapata watalii wengi sana kufuatana kuna amani.
Sasa wewe maisha yako sasa hivi unaishi vipi Bambucha? Kwa sababu hauigizi movie na wewe sanaa ndio ilikuwa kitu pekee ambacho kinakusababisha unapata ugali. Unaishi vipi sasa maisha yako kiujumla yanaenda yendaje sasa hivi?
Kwa kweli unajua Mwenyezi Mungu hakupi kilema alafu akakunyima mwendo. Mimi huwa natengeneza sabuni tu, sabuni za mchele ambazo ndio nazungusha na hii basikeli yangu unavyoona. Kama umeona kipaza sauti hicho, nazunguka tu mitaani hapa Arusha, nauza hizi sabuni ndio zinaniletea angalau nibadilishe mboga tu hivyo hivyo kidogo, basi nashukuru Mungu siku zinaenda.
Mbona unakuwaga muoga sana? Hapa Arusha una nyumba umepanga au unaishi wapi hapa Arusha?
Kwa hapa Arusha naishi kwa mama yangu, wala sina nyumba. Nakaa kwa mama, kila kitu ni mama. Baada ya kupata hii shida, yeye ndio alinishauri kwanza nije huko Arusha mpaka afya yangu itakapoboreka basi naweza kurudi Dar es Salaam.
So, ulikuwa umeoa, ulikuwa unaishi na mwanamke au?
Ndio nilioa, lakini sasa mwanamke, unajua wanawake wa kisasa akikuona unapata matatizo na yeye anakukimbia. Alishanikimbia, nimebaki na watoto wangu tu.
Kwa baada ya kupata hii tatizo mke wako alikukimbia.
Kabisa kabisa.
Mwaka gani?
Ni mwaka juzi. Mwaka juzi tu hapa alikimbia.
Yaani ulipopata tu.
Baada ya tatizo mtu anaona sasa mguu unaoza, akaona hapa maisha yameisha. Ile akakimbia.
Na amekuachia watoto wangapi mke wako?
Ameniachia watoto wawili.
Jinsia gani? Wote wanaume?
Wote wa kiume, wote wa kiume.
Na unawaendesha wewe, wanaenda shule, unapambana.
Wanaenda shule kiugumu hivyo, lakini nimewasihi kama baba yao ndio hali yangu kwa lolote. Wanasoma shule moja inaitwa Lemara Primary School. Ndio wako hapo. Kwa hivyo tunapopata tunakula, tukikosa basi tunamshukuru Mungu, tunajua Mungu ni mkubwa.
Mtoto wako ndo huwa anapenda kukuendesha. Kama hutojali tunaweza tukamuita hapa watu wamuone. Hebu njoo mara moja.
Sana.
Huyu ni mwanao kabisa.
Huyu ni mtoto wangu kabisa na mama yake ndio aliyekimbia.
Mama yake ndo aliyekimbia. Alimwacha akiwa na umri gani?
Huyu ni mtoto wangu. Sasa hivi alikuwa na miaka 7 huyu.
Sasa hivi ana umri.
Ana miaka 10.
Kwa hiyo mwanao huyu anasoma darasa la ngapi?
Huyu yuko darasa la 4.
Darasa la 4. Na ukiachana na kufanya kusoma off mic uliniambia kwamba mwanao ana kipaji. Ana kipaji gani?
Hawa watoto wangu unajua wako wawili, mwingine nimemwacha tu nyumbani, lakini hawa ni waimbaji. Hawa wanaweza kukuimbia hapa nyimbo za Tekashi. Najua sasa hivi duniani watu wanampenda sana yule kijana, staili yake ya kuimba na nini. Anaweza kuimba vizuri sana.
Eti unaweza kuimba?
Ndio.
Unampenda Tekashi?
Ndio.
Ukiachana na Tekashi unampenda msanii gani? Hapa Bongo unampenda msanii gani? Bongo.
Babangu.
Oh, haya kwenye kuimba, wasanii wa kuimba.
Kuimba, anaweza kuimba.
Diamond.
Diamond, unajua nyimbo gani ya Diamond wewe?
Najua ya
Unajua ipi?
Kuimba yote ya Diamond.
Zuena au
Zuena
ile ambayo anachukua.
anachukua anaweka wa.
anaweka. Nikwambia uimbe hapo utaweza kuimba? Hebu imba kidogo.
Anachukua, anaweka wa a kinigali, anachukua, anaweka wa a kinigali, anachukua, anaweka wa
Ukiachana na Diamond, msanii mwingine
Tekashi.
Tekashi.
Alafu imbe kwenye punch, imbe kwa nguvu.
Imba kwa nguvu kwa Tekashi. Mtu msikie Tekashi, Marekani Mnyamwezi wangu.
Kweli. Adele nene do big bad do big bad live double kick so sister timigani wo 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 my bulo shikidari gabu gabu lo mana kwani yo sasa ele bari choko bari choko le bese ze dik choko a big doko assalamu alaikum you be haido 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 kamcheso you man I'm back Chinman shizman pife pife haha tukil Simon ehe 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 but you know big bessie what you fake out we brought to big fe but you wiki boto big be.
Mami burira. Assalamu alaikum, you be haido. I'm back.
Oh, nakubali sana. Kwa hiyo unakaaga na baba muda mwingi.
Ndio.
Na unatembeaga na baba.
Ndio.
Wewe shule unapenda kusoma masomo gani? Au ukija kuwa mkubwa unataka baadaye kuja kuwa nani?
Kwa mwigizaji.
Au kuja kuwa mwigizaji kama baba?
Ndio.
Hongera sana, utakuwa hivyo hivyo. Utakuwa hivyo hivyo, cha msingi ni kukuza kipaji chako na kupenda unachokifanya.
Ndio.